Hamjambo. Mungu ni mwema. Kisha maliza Injili, silikumaliza masomo. Hamjambo. So we come back to the prelude, the introduction. Katika introduction hii ya Injili ya Marko, ambapo tumesema yaanzia mlango huo wa kwanza aya ya kwanza hadi 13. Hapo ndipo tunapata Injili yetu. Haituelezei juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini inatupa matayarisho ni nani huyu ambaye amemtangulia Yesu, na hiyo sauti ya mtu aliaye nyikani, hiyo ndiyo sauti ambayo tunapaswa kuidhamini kwa sasa, maana ni sauti inayotuzungumzia na kutukumbusha yale mambo ambayo tunapaswa kuyatenda, kwa sababu tuambiwa kwamba maandiko haya yaliweza kutolewa katika chuo cha nabii Isaya yakisema kwamba tazama, namtuma mjumbe wangu akutangulie na kukutayarishia njia. Ndiyo sauti ya mtu aliye nyikani, itayarisheni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haya maneno hayamo tu katika kitabu cha nabii Isaya mlango wa 40 aya ya 3. Tunayapata pia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 aya ya 20, na pia katika kitabu cha nabii Malaki mlango wa 3 aya ya 1. Kwa hivyo tuone ya kwamba kile ambacho Marko amefanya, ameshikamanisha maneno ambayo yamo katika kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 23 aya ya 20, tena Malaki mlango wa 3 aya ya 1 na Isaia mlango wa 40 aya ya 3, na kuweza kutupa ujumbe huu anaotuambia kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, itayarisheni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kuonyesha kwamba ujumbe wa kuweza kumtayarisha Masiha na kuwatayarisha watu ili wapate kumpokea Masiha haukuanza sasa, bali tunaona ya kwamba hata wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatoka kule Misri, lengo la Mungu ni kuweza kutukumbusha kwamba kuna huyu ambaye yuaja ili apate kumtayarishia Masiha atakayetuokoa katika minyororo ya mwovu Shetani, tuweze kumtambua na baada ya kumtambua tuweze kumkaribisha katika roho zetu. Lakini hatuwezi tukamkaribisha yeye huyu ambaye anakuja kutuokoa katika hali ile ile ambayo tulikuwa tumeizoea, na ndipo kila mmoja wetu aambiwa aweze kujitayarisha. Umejitayarisha namna gani? Nimejitayarisha namna gani? Kuna huyu mama ambaye alikuwa ameona ya kwamba yumo hatarini mwa kufa alipokuwa anafanyiwa upasuaji hospitalini, na alikuwa kwa ICU. Na akiwa kwa ICU akifanyiwa upasuaji huu, alijaribu sana kuzungumza na Mungu kama alivyoweza, na akamsihi Mungu sana apate kumjalia maisha na hasa aweze kumtoa katika harakati hiyo ya kifo. Kienda ICU unapofanyiwa upasuaji, tunasema hakuna upasuaji mdogo. Upasuaji ni upasuaji. Unaweza ukatoka salama salimini, ama unaweza ukatangulia kwenda kwa Baba. Kuna wale ambao wanaambiwa upasuaji wako utachukua masaa haya. Kuna ule unachukua masaa machache na kuna ule ambao unachukua masaa mengi. Niliwaambia tamie nilipofanyiwa Jinsi ambavyo unapembelezwa, unaanza kuongea, unawapatia historia kwenu, lakini kumbe unapuliziwa dawa, unaanza kusafiri polepole, na baadaye unajisahau hata hujui uko wapi. Na baada ya masaa kadhaa, mimi nakumbuka yangu ilikuwa ni kati ya masaa 6 na masaa 8. Ukishafungua macho unashindwa uko wapi. Na nikaanza kufikiria pengine hata hivyo ndio tutajipata kwa Mungu. Unauliza, hapa nilikuja saa ngapi? Sababu watu wenye umezoea kuwaona Robert huwaoni. Unaanza kushindwa hapa penye nimekuja ni wapi? You know, at times kama hujaienda kufanyiwa operation, tengeneza yako enda ufanyiwe. Na ujue utakuja kuelewa nini ninachosema hapa. Ya kwamba ndugu zangu, leo unapopumua mshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru Mungu ya kwamba bado hujapata nafasi ya kwenda pale. Maana ukienda pale tunasema kwamba it's actually like 50-50. But you know, as much as people want to tell you it's 50-50, that is not true. It's actually 99 versus 1% survival. So you're only given hope. Ukisikia hata wewe ni 50, si utaona ni pazuri. Lakini ukiambiwa ni 99 ya kwenda, but 1% unaweza rudi, unaona ya kwamba then this is serious. Niliwaambia tena wakati ambapo tulishikwa na wezi kule soko Mjinga, na hapo ndipo unajua kwamba anytime you can actually go. Na jinsi ambavyo tuliweza kushirikiana na wale wezi, chochote walichouliza ulikuwa unawaambia without hesitation, because you knew the answers where they are. Iko wapi saa? Ndio hii. Ni pesa ngapi ziko kwa mfuko? Ni 8,000. Na hata unaguza upande ambapo pesa ziko, unaulizwa simu iko wapi? Ndio hii. Unajua haupasi kutoa, we kazi yako ni kusema mahali ipo. Kwa hivyo hata wezi wakaja kwako, using'ang'ane nao. TV iko wapi? Kwa sitting room. Ni nadra sana usikie wakikuuliza Biblia na rozari ziko wapi. Hizo hana haja nazo. Angalau unaweza achiwa hizo, endelea kusoma na endelea kusema sala, Mungu akubariki, zingine zirudi. Lakini hakuna haja wewe upoteze maisha yako kwa sababu ya funguo za gari. Patiana, wacha iende, we baki, utatafuta. Usianze kusema kwamba hiyo gari ni ya road, mkibeba ninyi mumelaaniwa. Ndugu yangu, utapandishwa na hiyo laana unapotoa. That is why tunapoitwa leo na kuambiwa kwamba jitayarishe, ni kusema kwamba lazima tuweze kuwa na majibu kwenye fingertips, ili chochote ambacho kinahitajika kutoka kwetu, ndugu zangu, tuweze kukitoa kama vile ambavyo kinapaswa kutolewa. Na ndiyo msomi mmoja ambaye yuafahamika kama Vladimir Ghika was a Romanian prince who became a Catholic priest and died a martyr in a communist concentration camp in 1954. His words are particularly apt today as we begin our own odyssey in a new wilderness. Na alisema haya: he who does not seek God everywhere, yule mtu ambaye hamtafuti Mungu kila mahali, runs the risk of not finding God anywhere. Huyo mtu anahatarisha maisha kwa sababu hataweza kumpata Mungu mahala popote. Hivyo, he who does not seek God everywhere runs the risk of not finding God anywhere. And it is an opportunity that God has given us. Hivi kwamba huyu mtu alipozungumzia hili jambo lilimvuta Mtakatifu Bernard pamoja na watakatifu wengine ambao tunawaita the mystics of the church. Na Bernard akasema kwamba no one can seek You, O Lord, who has not already found you. Hakuna mtu ambaye anaweza akakutafuta e Bwana kama huyo mtu hajaweza kukuona wewe. Na hivyo mtakatifu pia Saint Gregory of Nyssa akasema kwamba to find God one must search for him without end. Kumtafuta Mungu ni lazima, samahani, kumpata Mungu ni lazima tumtafute bila kuchoka. Kumaanisha tunapoambiwa twende kule Subukia tukaombe, unajua umuhimu wa sala,